Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Bwana Saleh Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mheshimiwa Kadhi Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Waheshimiwa mawaziri na viongozi mashehe wetu waliokuwepo hapa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa, mchana wa leo tuko hapa Kidoti. Tushakuja mara nyingi hapa. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Na mimi ni shuhuda, nimeshuhudia mambo mengi hapa na kila tukija mambo yanakuwa mazuri zaidi. Sheikh wetu huyu aliondoka mwanzo, amiri wetu alizungumza mengi hapa na nisingekuwa na haja mimi ya kuzungumza chochote, lakini kamaliza karibu kila kitu. Lakini kubwa zaidi alisema maneno haya, kila mahali na maneno yake, na kila mahali na wazungumzaji wake, na mahali hapa wazungumzaji wa hapa waishazungumza yote. Nisikajiingiza kwenye mambo nikaja nikafika mahali nikakwama, ikaja ikatokea balaa hapa. Lakini kanifurahisha sana aliposema habari, Sheikh alikuja mmoja akasema habari ya miwani. Na ile hadithi ya miwani inanikumbusha hadithi yangu mwenyewe. Mheshimiwa Rais, hawa wanaoambiwa kwamba miwani hata wakipewa miwani hawaoni, hawana matatizo ya macho, hawataki kuona. Kwa sababu mimi nakumbuka kulikuwa na mzee wetu mmoja alikuwa na shida, akasema mimi nataka unisaidie nipate miwani. Sasa nikamleta mahali kupima miwani. Kila miwani anautiwa kupima kwenye macho yake anasema mzuri. Akatiwa nambari ya kwanza akasema huu mzuri. Akapewa pili akasema mzuri zaidi. Akapewa tatu akasema huu hasa ndo nautafuta. Vile vioo vikatolewa, akapewa frame tupu hamna kioo. Akasema ehe, sasa nimeupata ndio nautaka. Sasa ina maana hana matatizo ya macho. Na huyu anasema anataka miwani, hata hahitaji miwani, hana tatizo ya macho, basi tu ndo hataki tu, na kisha sema hutaki ndo hutaki. Lakini Mheshimiwa Rais, nchi yetu hii inaona unayofanya. Kama ndugu zetu kutoka nje wameona maendeleo unayofanya, seuze sisi wenyewe tulioko ndani tuyasatambue haya mambo. Jana tulikuwa Ukongoroni, mahali ambapo walisema kabla, hata kabla baada ya mapinduzi, yani tokea baada ya mapinduzi ndio kwanza wanaiona barabara. Mimi nasema sio baada ya mapinduzi, tokea dunia ilipoumbwa ndio kwanza ile barabara imeonekana kule Ukongoroni. Na haya mambo ni makubwa. Kesho kutwa Mheshimiwa, umetoa ahadi hapa, kuna ujenzi wa madaraja kutoka Uzi Ng'ambwa, kuna daraja unajenga pale inshallah ushatangaza kutoka Charawe kwenda Chwaka. Na leo Tumbatu, juzi tulikuwa Tumbatu Jongowe, weshahidi wa majengo ya ghorofa kule Tumbatu Gomani tayari ishajengwa. Ukikaa hapa Kidoti hapa ukielekea kule jioni na wakataa zile taa, ni jengo ambalo kalijenga Dr. Hussein. Tumuombeni Mungu, kila mahali anajenga, Unguja na Pemba, mabarabara mazuri tunayaona, mahospitali ndo hayo kila mahali, na skuli hatusemi tena, ya ghorofa ya kisasa mpaka Makunduchi yapo inshallah, alhamdulillah. Mheshimiwa Rais, nisizungumze mengi sana, nikuombee Mungu, lakini waombe mashehe tuliokuwepo hapa. Tumeomba dua kubwa kwa nchi yetu na viongozi wetu. Dua hizi tusingoje siku za jitimai, iwe ni jambo letu la kila siku kuziomba dua hizi katika maeneo yetu nchi mbalimbali. Tumuombe rais wetu na viongozi wote hapa nchini ili Mwenyezi Mungu awape nguvu zaidi na afya njema zaidi. Baada ya hayo, Mheshimiwa, sasa samani leo kidogo imebidi nizungumze kidogo kwa sababu nimefurahi sana hasa ile hadithi ya miwani. Lakini sasa nichukue muda wako kwa sababu unajua tuna mengi. Kwa heshima na taadhima nikukaribishe Mheshimiwa Rais uzungumze na hadhira iliyokuwa mbele yako. Karibu sana Mheshimiwa.
Bismillahi Rahmani Rahim. Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mheshimiwa Kadhi Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Natambua pia uwepo wa naibu spika wa Baraza la Wawakilishi kule upande wa kina mama, Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, Mwenyekiti na viongozi wote wa Jumuiya ya Tabligh Markaz Zanzibar, wageni wetu waalikwa kutoka ndani na nje ya nchi yetu, ndugu zangu waumini kutoka maeneo mbalimbali, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika ijtimai hii ya mwaka huu wa 2024 sawa na mwaka wa 1446 Hijria hapa Kidoti katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Aidha, napenda kuwashukuru viongozi wa Jumuiya ya Tabligh Markaz Zanzibar kwa kuandaa ijtimai hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Nasema asanteni sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Kadhalika, nachukua fursa hii kuishukuru kwa dhati Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa miongozo yake inayoitoa kwa jumuiya na taasisi mbalimbali za kidini katika shughuli na masuala yote ya kidini hapa Zanzibar. Kwa hakika Ofisi ya Mufti imekuwa ni kiungo na msaada mkubwa kwa serikali katika kuratibu na kusimamia mambo mbalimbali ya kidini hapa nchini. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika hadithi yake kuwa asiyewashukuru watu hatuweza kumshukuru hata Mola wake. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wageni wetu wote waliohudhuria katika ijtimai hii kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Nasema karibuni sana Zanzibar, mjisikie mko nyumbani. Mwitikio wenu na ujio wenu katika ijtimai hii unatoa taswira njema ya kuwa Zanzibar ni nchi yenye amani na utulivu na watu wake ni wakarimu. Hivyo napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha na kuwathibitishia kuwa nchi yetu ni salama kwa mikutano ya kidini kama hii na mikutano mingine ya maendeleo ya jamii. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, Jumuiya ya Tabligh Markaz Zanzibar imekuwa ikiendesha shughuli hizi za ijtimai kila mwaka hapa nchini, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu wanafika kwa lengo la kuja kusikiliza ukumbusho wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa kweli jambo hili ni la kupongezwa na linastahili kuungwa mkono kwa kuwa mkusanyiko huu wa kheri una mchango wa moja kwa moja wa kuhimiza amani na utulivu katika nchi yetu. Sote tunafahamu kuwa lengo kuu la mkusanyiko wetu huu ambao nimearifiwa utachukua siku tatu ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya pamoja na kuhimizana kufuata misingi ya dini yetu katika kutunza na kudumisha amani na utulivu katika nchi. Kwa hakika, kwa kufanya hivyo ndio tutakuwa waumini bora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hivyo basi, niwasihi sana waumini wenzangu, tuendelee kuamrishana mema na kukatazana maovu, kila mmoja kwa nafasi yake. Hakika jukumu hili ni la kila mmoja wetu, si la mtu mmoja, au tusiseme kwamba ni jukumu labda la mashehe peke yao. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, tunapokusanyika katika mikusanyiko kama hii ya kheri, pamoja na kuhubiri masuala ya imani na utekelezaji wa ibada mbalimbali, tutumie fursa hii pia kuhimizana juu ya suala la kuwa na tabia njema Na kuzingatia maadili hasa kwa vijana wetu. Kwani jamii yoyote iliyojengeka katika misingi ya imani ya dini na watu wake wakawa na tabia njema, jamii hiyo inakuwa ni jamii bora. Hivyo basi, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuwa mstari wa mbele katika kuhubiri na kusimamia maadili na tabia njema katika jamii zetu, ili tupate kizazi na jamii iliyokuwa bora na tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho mbele ya haki. Ndugu Waislamu na ndugu wananchi, leo ni siku ya ufunguzi wa ijtimai hii kwa mwaka huu. Naomba nichukue fursa hii kutoa wito kwa mashehe na wahadhiri wetu kusisitiza swala la amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Hakika bila ya umoja na mshikamano wa kweli hakutokuwa na amani na utulivu katika jamii, na haya ni miongoni mwa mafundisho ya dini yetu. Ndugu waumini na ndugu wananchi, kabla sijahitimisha nasaha zangu, napenda kuwasihi wananchi wenzangu kuunga mkono jitihada za serikali za kudumisha amani na kuwaletea maendeleo wananchi katika sekta mbalimbali hapa nchini. Aidha, niwashukuru nyote kwa dua mlioiombea nchi yetu pamoja na kutuombea sisi viongozi wenu. Tumuombe Mwenyezi Mungu azikubali dua hizo na inshallah kulipeni kila la kheri. Natoa shukrani zangu za dhati kwa jumuiya ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz hapa Zanzibar kwa juhudi zao kubwa za kufanya shughuli hizi za ijtimai kila mwaka hapa Zanzibar. Nawashukuru pia wafadhili mbalimbali waliojitolea kwa hali na mali katika kufanikisha ijtimai hii. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Wametajwa hapa wote waliohusika kwa mali zao na nguvu zao, na sisi hatuna budi kuwashukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati wageni wetu wote waliohudhuria pamoja na wananchi nyote mliojitokeza kwa wingi kuhudhuria katika ijtimai hii. Na kutakieni nyote kila la kheri, na muomba Mwenyezi Mungu azidi kuidumisha katika amani na utulivu nchi yetu na atuzidishie baraka na neema katika nchi yetu. Kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru wageni wetu kutoka nje ya nchi yetu. Tumeambiwa hapa hazikutajwa nchi zote, lakini wapo kutoka Kenya waliosimama, wapo kutoka Misri, na bila shaka watakuwepo kutoka nchi nyingine ambazo hazikutajwa, kwa kutambua kwamba mara nyingi wanakuja wananchi wa nchi nyingi za Afrika Mashariki. Hili ni jambo jema, tuendelee kuwakaribisha, tuendelee kuwaonyesha ukarimu wetu, na wao wenyewe wanajionea amani iliyopo katika nchi yetu. Kwa hivyo tunawakaribisha kila mara, muendelee kuja hapa Zanzibar, na inshallah Mwenyezi Mungu awarudishe nyumbani kwa salama na amani. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutamka kwamba ijtimai hii ya kimataifa kwa mwaka huu wa 2024 miladia sawa na 1446 Hijria sasa imefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La ilaha illa Allah wa la ilaha illa Allah wa la ilaha illa Allah. Raisi wetu asemewe, Allah makamu wake asemewe, wa mawaziri wote semeniwe, Allah wawakilishi wasemewe, Allah na mufti wetu asemewe, Allah na kadhi mkuu asemewe. Allah kuu mikoa semeniwe. Wa wakuu wilaya semeniwe. Wa wageni wetu semeniwe. Ha illallah. Takbir! Takbir! Raha usio raha? Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, kwa kweli hizi la ilaha illa Allah, hawa ndo wenyewe likulli makali makamu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima na kwa ruhusa yako, tunaomba tufunge shughuli yetu hii kwa dua itakayoombwa na Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi. Mheshimiwa Mufti Mkuu, karibu kutuombea dua ya kufunga shughuli yetu.
Kwa nyuma, kwa nyuma, kwa nyuma. Kwa nyuma basi, tia kwa nyuma.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka bismika al-azam alladhi idha sulta bihi tu'ti wa tukrim. Allahumma nas'aluka biqudratika an tahfazana fi baladina hadha waj'alna fi baladina imana wal amna. Allahumma alif ma baina qulubina warham dhafana wa akrim nuzulana. Allahumma irhamna ya rabbal alamin wa alif baina qulubina waj'al mahabbata bainana waslul sakhimata qulubina. Allahumma akhudh ra'isana biyadihi ila ma fi salahi Zanzibari wa Zanzibariyin. Allahumma ij'al lahu lisana sidqi fil akhirin. Allahumma ij'alhu min warathatika jannatika an-na'im. Allahumma ij'alhu mimma yatika biqalbin salim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mpaka hapa tutakuwa tumefika mwisho wa shughuli yetu ya ufunguzi na ndio mwanzo wa uendelea ijtimai yetu kwa siku tatu. Tuko leo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana na asante sana kwa heshima na taadhima. Tunakuomba uweze kwenda kuendelea na shughuli nyingine. Asante sana Mheshimiwa Rais. Wakati tunamtoa Mheshimiwa Rais na kumsindikiza MC wetu, tunamwomba tusindikizie kwa la ilaha illallah, na tulobakia kwa sauti za pamoja tumsindikizeni rais wetu. Asante sana.
Allahu la ilaha illa Allah, illa Allah. Allah, Islamu wote tusemewe. Allah, na Misri kule wasemewe. Allah, Al-Hazari semeniwe. Allah, viongozi wote semeniwe. Allah, Tanzania bara semeniwe.
Wa Dodoma jiji wasemewe. Allah, masheha wetu wasemewe. Allah, maamiri nanyi semeni we. Allah, uongozi wote usemewe. Allahu la ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa Allah. Allah, kina mama walipo wasemewe. Allah, wahudumu wetu semeni we. Allah, mashekhe wetu wasemewe. Allah, maamirati semeni we. Wa la ilaha illa Allah. Wa la ilaha illa Allah. Wa la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Raha sio raha? Raha sio raha? Nadhani taratibu zetu zimekwenda vizuri. Mheshimiwa Rais wetu katufungulia ijtimaa yetu, lakini tunafurahi kuona wageni wetu kutoka Azhar Sharif Misri, Cairo Misri. Sema karibuni sana, tafadhalun, ahla wa sahlan. Sehemu hii ni ya kwetu na kwenu, karibuni sana mjisikie. Lakini viongozi wote waliohudhuria tunawapa pongezi sana kwa kuacha shughuli zao na kuhudhuria hapa inshallah. Karibuni sana.
Wana Azhar kutoka Dar es Salaam.
Ndugu zetu Azhar kutoka Dar es Salaam, Azhar kutoka Dar es Salaam wanahitajiwa hapa mbele. Azhar kutoka Dar es Salaam kama mpo mnahitajiwa hapa mbele.